Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya MC ALGER kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga walikuwa wakitafuta tiketi ya kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0 licha ya klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kufanya majaribio ama mashambulizi katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini majaribio hayo yameweza kugonga mwamba kwa Yanga Sports Club kuweza kuondoka na alama 3 mbele ya MC ALGER katika michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona mpaka mwamuzi wakati alipopuliza kipenga chake, basi Young Africans ama timu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kutoa sare ya 0-0. Fahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa kundi A kwa sasa jinsi ambavyo unaakisi mara baada ya mechi za makundi kumalizika. Anayekamata nafasi ya kwanza ni Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani. Fahamu Al Hilal wamecheza mechi 6, katika mechi 6 wameshinda michezo mitatu, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Al Hilal Omdurman wamefunga mabao 6 na wao kuruhusu mabao 7 wakiwa na alama 10. Lakini katika nafasi ya pili ni MC ALGER kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo MC ALGER yeye amecheza mechi 6 akishinda michezo miwili pekee na kutoa sare michezo mitatu wakiwa wamepoteza mchezo mmoja. MC ALGER amefunga mabao 4 na yeye kuruhusu mabao 2, yani goal difference, wana faida ya mabao 2. Lakini katika nafasi ya MC ALGER ya pili wana alama 9, lakini anayekamata nafasi ya tatu ni Young Africans ama timu ya soka ya Yanga Sports Club. Fahamu Yanga wao pia wamekamilisha michezo yao kwa kucheza michezo 6 wakiwa wameshinda michezo miwili pekee na kutoa sare michezo miwili. Young Africans wamefungwa michezo miwili. Yanga wamefunga mabao 5 na wao kuruhusu mabao 6. Yanga wanadaiwa bao 1 wakiwa na alama 8 katika nafasi ya tatu. Sasa mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya MC ALGER kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kuondoshwa katika michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kupitia aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba na msemaji wa klabu ya soka Yanga ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata kwa kuondoshwa katika michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa. Cha kwanza ameweza kuposti matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: kisicho riziki hakiliki, tujipange kwa msimu ujao. Hapa akimaanisha kwamba haikuwa riziki msimu huu kwa klabu ya soka Yanga Sports Club, ndio maana wameshindwa kuweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo Manara anakuambia kisicho riziki bwana hakiliki. Huyo ni meneja una mawasiliano wa zamani wa klabu ya soka Yanga Haji Sunday Manara akitoa maneno yake. Lakini kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa upande mwingine nao pia, kwa sababu walikuwa wakiutazama mchezo huu kwa jicho la tatu, kwa sababu vilabu vingine tayari 7 vilikuwa vimesha qualify ikisubiriwa kati ya Yanga na MC ALGER nani ambaye atakwenda robo finali. Basi kupitia shirikisho hili limeweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata ya 0-0, kisha shirikisho hili wakaweza kuandika Kiingereza safi, ambapo Kiingereza hiki wakaandika hivi: after 90 minutes of play neither team managed to find the back of the net, wakimaanisha kwamba baada ya dakika 90 kuchezwa, basi kwa upande mwingine hakuna timu yote iliyoweza kufanikiwa kuweza kuingiza mpira wavuni. Kwa hiyo tunaona shirikisho hili nao pia walikuwa wakifuatilia mchezo huo, lakini ndio hivyo MC ALGER wameungana na vilabu vingine 7 ambavyo vimekwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025.